Mwenyekiti! Mwenyekiti!
Nani?
Mwenyekiti!
Naam.
Mimi hapa. Mwenyekiti, Sosolo kule tayari.
Sosolo nini?
Na niliu Sosolo amefariki mwenyekiti Sosolo.
Amefariki Sosolo? Wapi?
Kilabuni pale.
Sasa pitieni kitanda kule. Alafu tangulieni kule, mimi nakuja sasa hivi.
Sawa sawa.
Niwakute pale.
Haya mwenyekiti.
Haya, asante.
Kwa ndugu yangu ndo tunafanyaje sasa?
Ameshakufa huyo.
Da. Sosolo bwana mambo yake.
Da.
Wewe tunafanyaje sasa? Tunamchukua kabisa.
Sikilizeni. Hapa itabidi tumsubiri mwenyekiti kwa sababu akasema anakuja. Kuja.
Hilo ndo neno bwana. Bora tumsubiri mwenyekiti hapa.
Sosolo. Ona mipombe imechukua wewe wako Sosolo. Kila siku jambo hili tunalizungumza. Haya, we mama. Naomba maelezo kuhusu kifo cha huyu.
Mwenyekiti, ni pombe tu hiyo. Jana amekuja na wenzio wamekunywa pombe, wenzake wameondoka. Si tumeingia ndani. Nikastuka kutoka nje nikakutana naye. Nikamwambia urudi nyumbani, akaa hataki. Tukaingia kulala, asubuhi tunaamka tukamkuta hivi.
Kila siku wanaokuja kunywa wanakufa namna hii. Hii ni pombe au kuna kitu kingine mmemwekea huyu?
Hapana mwenyekiti, ni pombe tu hiyo.
Ili ujue ni tatizo. Uhai wa mtu umepotea bila sababu yoyote nyumbani kwako, tena kwa sababu ya hizi pombe zako. Huwa tunawaita ofisini kuzungumza sana, tunachokataa ni hiki. Sasa kilichopo, mchukueni Sosolo vijana, pelekeni ofisini maiti.
Mvue viatu.
Wewe jamaa, mwekee mguu vizuri.
Kumbe ni mipombe tu. Basi mbebeni mpelekeni nyumbani kwake.